Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameposti video hiyo ambayo inamuonesha akiwa anakula ngoma, anakuwa anaruka majoka nyakati za usiku akiwa anavibika kweli kweli, vibe kama lote, furaha kama yote, na watu by the way hawajapendezeshwa na jinsi ambavyo Kajala Masanja alikuwa amevaa. Watu wamemchamba sana, watu wanasema mzee mzima kuvaa nguo ambazo zinaonesha chupi waziwazi sio kitu kizuri. Mzee mzima kukatakata mauno hovyo sio kitu kizuri. Mzee mzima ABCDE sio kitu kizuri. Kila mmoja ameongea lake na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho waja wameweza kukizungumza. So nadhani tuangalie jamani hapo video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuone maoni ya watu hapa wanasema nini kuhusu Kajala Masanja. Huyu hapa akaja akasema kwamba napata tabu sana kuamini kuwa ana miaka 43 Kajala Masanja. Huyu ni mtu mzima wa hovyo sana. Chupi nje nje jamani, udada hapana. Hata kama ni udangaji wa kimataifa awaachie wakina Masha bwana. Yakaja akasema kwa Rezima Ramadhan jamani, hebu watu wamuogope Mungu kidogo. Yakaja akasema kwamba hizi ni gani sasa? Hizi ni gani sasa isee? Kwa sababu kwamba mambo ya weekend hayo isee, mie naona aibu tu. Kwa sababu kwamba hii dunia ukishindwa kuiendesha itakuendesha na utafika unakotaka ikubwage. Alienda kapakwa majivu ya Kwaresima yeye pamoja na mtoto wake, hatujakaa vizuri, kamuozesha mtoto kwa Islamic, hata Yesu hajafufuka, yeye huyu hapa. Yakaja akasema he, sio yeye ni pombe jamani, kwa sababu kwamba astaghfirullahi. Anasema hii sasa ndio ukisikia jitu zima hovyo ndo hii. Yakaja akasema hizo ni stress hizo, kwa sababu kwamba njoo nimemuona shemeji yenu miwowowa. Yakaja akasema too much pressure, kwa sababu kwamba mapenzi sio chain, kwa sababu kwamba eti mapenzi sio chain, mapenzi sio chai, mapenzi sio chain. Okay. Yakaja akasema kwamba kachakaa mbona. Mwingine pia akaja akasema kuachwa ni kubaya mno mpaka unachanganyikiwa, kwa sababu kwamba huyu mama imekuwaje tena jamani, mbona kama chizi mwehu. Yakaja akasema ni huzuni kwa kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba tumefunga tuondokee huko, anaenda kwa Makonde, sio kinasie. Mwingine pia akaja akasema sasa jitu gani, sasa kitu gani cha maana hapo jamani, kwa sababu kwamba chupi mbona iko makalioni. Yakaja akasema alafu akiambiwa anashare mabwana na mtoto wake analia. Yakaja akasema vituko jamani, kwa sababu kwamba sema anavaa chupi kubwa huyu mama. Mwingine akaja akasema mimi nahisi kuna kavurana kanatoka naye walai. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mwezi mtukufu acheni ujinga, kwa sababu kwamba utoto unamsumbua, kwa sababu kwamba watu sasa motoni hao, watu wa motoni hao, kwa sababu kwamba jimbo alina mwenyewe, kwa sababu kwamba mpaka miaka 80 ataacha kutuonesha chupi. Mwingine pia akaja akasema Kajala sio mtu mzima, sio mzima huyo, haki huyu dada sijui atakuwa lini, haya mambo tuachie sisi. Yakaja akasema sasa hizi ni si ni Paula anavaa, kwamba si ni Paula ndo anafaa kufanya, kwa sababu kwamba mtu mzima wa hovyo mno, mauo yake anampelekesha, kwa sababu kwamba kucheza ndo kitu huwa hajui, mkalio wake wa bure, yeye akae. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba aibu naona mimi jamani, nini hiki, kwa sababu kwamba mabonge huwa yana waperekesha sana hawa kina dada zetu.
wa mjini. Yaani kama huyo Kajala Masanja pamoja na Gigy Money na Amber Lulu ni balaa jamani. Kwa sababu kwamba chupi kubwa alafu lirefu na limekaa upande wowowo kama lime jamani. Mwingine hapa naona watu wametukana kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba kidogo kidogo nifikirie ni jini mahaba. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba naona uchafu tu mimi, mbona makalio yapo legelege mpaka nimelia. Mwingine pia akaja akasema kwamba chupi yenyewe hajavaa vizuri, ipo upande upande. Jamani, watu wana mambo mazito. Pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Baada ya kusema kwamba huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ndo nimeona kweli ipo upande. Sasa kwamba katoka kuchetua cha fasta. Mwingine pia akaja akasema kwamba aibu naona mimi jamani. Kwa sababu kwamba kweli analipa, sijui anakosa nini wanaoacha. Sijui wanakosa nini wanaoacha. Huyu hapa anamaanisha kwamba Kajala Masanja ukimwangalia analipa. Sasa sijui wanaomuacha wanakosa nini. Huyu akaja akasema sio kucharuka huko aisee, kubwa jinga jitu zima hovyo. Kwa sababu kwamba hata pendezi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo anajifanya kwamba hapo anachokifanya ataacha mpaka aone Harmonize amesema Frida take me back. Hiyo kwamba bwana anachokifanya Kajala Masanja kwa sasa hivi hatokiacha mpaka Harmonize aanze kumbembeleza take me back again. Yakaja akasema kuachwa kusikia kwa jirani kunauma. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba amekuwa mtu mzima hovyo, mambo ya kufanywa na Paula anafanya yeye. Kwa sababu kwamba jamani ndo nini hiki Kajala Masanja jamani? Kwa sababu kwamba alafu ikifika Jumapili unamkuta dawati la mbele kabisa kanisani na kibiblia chake amekikumbatia, utadhani mtakatifu, kumbe Firauni. Kwamba bwana mambo kama haya bwana, ikifika Jumapili Kajala Masanja tena anaonekana kanisani, hapo ndipo ambapo watu wanawachanganya kabisa. Lakini wanasema kila mmoja ana imani yake, kila mmoja anaujua moyo wake jinsi gani ambavyo anamwabudu Mwenyezi Mungu wake, au sio? Yeah. Mwingine pia akaja akasema kwamba mgongo kama bouncer, watu wanazeka vibaya, kwa sababu kwamba Kajala, kwa sababu kwamba amevaa pampers za design gani, mbona zinarukaruka hovyo, na kuna chupi ya hivyo au kuna chupi za hivyo, okay? Kwa sababu kwamba jitu zima hovyo, kwa sababu kwamba mwezi huu jamani, kwa sababu kwamba mapenzi yanauma, yasikilizie tu kwa jirani, kwa sababu kwamba watarudiana tu na Makonde. Yakaja akasema tangu aachike amekuwa chizi, kwa sababu kwamba dadeki hiyo mikalio Harmonize amepapasa sasa hivi hana hamu tena, kwa sababu kwamba zee zima hovyo, kwa sababu kwamba remove sex from a relationship and some woman worth. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba napata tabu sana kuamini kuwa ana miaka 43. Kajala Masanja ni mtu mzima hovyo mno, chupi nje nje jamani, huyu dada hapana. Mdangaji wa mataifa, waache wakina kwamba waachie kina mashalavu bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa Rezima Ramadhani jamani, hebu watu wamuogope Mwenyezi Mungu. Tuko katika vipindi ambavyo ni vitakatifu sana. So hapa anasema tuko katika kipindi cha Kwaresima, lakini pia tuko katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. So watu inabidi kidogo waheshimu hilo na sio kuanza kurukaruka hovyo kama ambavyo Kajala Masanja anafanya. Noma kweli.